Kesho tunaenda kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho la CAF. Na tulikuwa na mazoezi ya kama siku 3-4. Tuliweka kambi yetu Morogoro, tumerudi leo na wachezaji karibia wote ambao walikuwa Morogoro, karibia wote walikuwa salama, kasoro labda wachezaji wawili ambao waliungana na sisi, lakini baadaye tena wamepata matatizo kidogo. Kwa kiujumla timu iko salama. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ya kingine labda najua nitaulizwa swali la mnaoneje nini ya walaita Dichas, sijui kutamka vizuri, lakini kuna mambo mawili matatu ambayo nimeyapata. Ni timu ambayo ni nzuri, lakini ukiwaona hivyo wanaonekana kama hawawezi, lakini wakiwa uwanjani ni timu ambayo inacheza kwa jitihada kubwa, na watakuja hapa kwa sababu wamepata matokeo mazuri na timu ngumu kubwa katika Afrika. Najua watakuja wamejiandaa vizuri, lakini kwa upande wetu sisi, kwa madhaifu yao ambayo tumeyaona na wachezaji ambao tuko nao, tumejipanga kwa ajili ya kucheza vizuri kesho, na ikiwezekana Mungu akitusaidia tupate ushindi mzuri ili kwenye mchezo wa marudiano ili iwe rahisi kwetu. Yeah. Kikubwa niseme kama nilivyosema mwanzo kuwa ile timu inacheza kitimu, mara nyingi wanakuwa nyuma ya mpira. Sawa, watu 9 karibia wote wanakuwa kila mara kupoteza mpira wanaenda nyuma mpira. Kwa hiyo kikubwa ambacho njia rahisi ni kucheza mpira kwa haraka. Labda ndio faida ambayo tumeipata. Tumeona ukicheza mpira kwa haraka, kwa kasi, kutumia pembeni, tunaweza tukapata kitu. Ndio hicho kikubwa. Na ukiangalia hata walivyocheza labda na nani hawa Zamalek, ndo hasa walikuwa wanatumia hivyo, hasa walivyocheza away. Walikuwa wanashambulia, lakini wakipoteza mpira wote wanakuwa nyuma mpira kila mara. Kwenye masuala kama angekuwa labda ni kadi ya njano labda wanapata zile za makusudi, au unajua kuna makosa ambayo mchezaji anaweza akafanya akawa ile kama ya kujitakia, labda amegombana na refa au vipi, lakini kama ni faulu ambayo ilikuwa inasaidia labda timu, huwezi kusema chochote kwa sababu utarajii kukutana hivyo vitu unapoenda uwanjani na vikuta uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ni sio wachezaji wetu kuwasisitiza, kwa sababu tuna mashindano bado, waweze kucheza kwa nidhamu, tupunguze ile maana mara nyingi inatokea ambapo tunaenda kukaba. Kwa hiyo tupunguze, tumejaribu kuongea nao kuwa waangalie jinsi ambavyo wanaweza wakawa ni rahisi kwenda kumzuia kunyang'anya mpira, so kugonga mtu. Ndio hicho kikubwa.